Tunachoangalia tu ni falme za dunia zigeuke ziwe falme za mwana kondoo. Tunachoangalia ni Tanzania igeuke iwe falme ya mwana kondoo, na hatutanyamaza kimya, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, mpaka tusikie watu wanasema kila mtaa majeshi, majeshi. Wiza Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen, amen. Hebu naomba ukae, na wakati unakaa sasa, hebu msalimie jirani kwa salamu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msalimie jirani kwa sura ya tabasamu, mwambie Bwana Yesu asifiwe, my neighbor. Mwambie najua neighbor, umekaa karibu na mimi kwa sababu Mungu alipanga, Mungu aliandaa, Mungu alisema na Mungu ametukutanisha kwa kusudi. Jina lake litukuzwe asubuhi ya leo. Amen. Amen. Leo ni siku ya baraka sana. Ningeomba maiki yangu ipunguzwe kidogo, maana leo ni siku ya baraka, na hakika Mungu atakutana na mtu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo Mungu anaongea na wewe. Asubuhi ya leo Mungu ana neno na wewe, na hakika mambo yako, kazi yako, biashara yako itakuwa tofauti kwa jina la Yesu. Amen. Wiki zimepita mbili, nilikutana na andiko moja. Andiko hili sio kwamba ni mara ya kwanza kuliona, sio kwamba ni mara ya pili kuliona, ni andiko nimewahi kulisoma mara kadha wa kadha, lakini nilipolisoma tena kaalama fulani kakanishangaza. Amen. Na kaalama kenyewe kanaitwa alama ya mshangazo. Mwambie kaalama kakanishangaza, na kaalama kenyewe ni alama ya mshangazo. Kwa hiyo kama ningetaka kuhubiri au ningetaka kulipa jina somo hili, ningelipa alama ya mshangazo. Yaani jambo lilimshangaza Yesu. Sasa ili tusipoteze muda sana, tena kitabu cha Marko ile sura ya 9. Nenda pale kamanda, mtu mwenye jina la Kihindi Kashmiri, ile sura ya 9 pale nisomee mstari wa 23. Nataka uone alama ya mshangazo ambayo ilimshangaza Yesu. Na mimi huwa nilikuwa nalisoma andiko, ila sijawahi kulisoma alama. Mwambie mwenzako, ziko alama, ukizisoma zinaleta maana. Hebu nisome, mtu wa Mungu.
Imeandikwa Marko sura ya 9 na mstari wa 23. Yesu akamwambia, ukiweza.
Akasemaje?
Ukiweza.
Ukiweza. Yaani wewe unasema ukiweza. Wewe. Ukiweza, ile ukiweza ni nini? Ukiweza ni kitu gani? Ukiweza. Hacha utani, ukiweza. Yaani kwa Mungu amesema ukiweza. Uki. Yaani uki. Maana yake ukitaka, maana yake ikikupendeza. Akamwambia unasema ukiweza, yote yanawezekana kwake aamini. Yesu alishangaza, anamwambia ukiweza, kama unaweza. Kwa nini anasema ukiweza? Kwa sababu anajua kuna mambo yanawezekana na kuna mambo hayawezekani. Ndio maana yake, au ndio tafsiri yake. Yesu alielewa hilo neno ukiweza. Maana yake anamwambia ukiweza, maana yake kuna mengine hayawezekani, ila na kuna mengine ambayo nini yanawezekana. Kwa hiyo huyu Yesu akaelewa kwenye ufahamu wa huyu jamaa, kwenye akili ya huyu jamaa, kwenye mawazo ya huyu jamaa, ni yapo yanayowezekana na yapo yasiyowezekana, na ndio maana akatumia neno ukiweza. Yesu akalishangaa lile neno ukiweza. Na ndio maana leo kuna watu kwenye maisha wana neno
Limewashika, limewazuia, limewakamata, wanasema ikiwezekana, nitaenda, ikiwezekana nitaolewa, ikiwezekana nitajenga, ikiwezekana nitapata. Ambalo hili neno kwa mtu aliyeokoka ni la mshangao. Kwa mtu uliyeokoka, unaposema iki au niki, hamna neno niki. Maana yake ni nini? Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Ni kwa nini tunasema yako yasiyowezekana? Au yasiyowezekana yanazaliwa na nani? Yanaleta na nani? Yanapewa jina na nani? Umeelewa? Yaani hilo jambo unalosema wewe haliwezekani, ni nani kasema haliwezekani? Kwa hiyo mara nyingi katika kuchunguza na katika kuwasikiliza watu, mtu binafsi yeye kama yeye anayepambana na tatizo ndiye ulipa tatizo jina, ndiye ulipa tatizo mwelekeo. Yeye binafsi ndiye husema hili linawezekana na hili haliwezekani, hili ni gumu, hili ni jepesi, hili ni zito, hili rahisi. Hakuna mtu anayekupa tafsiri, tafsiri huwa unajipa mwenyewe. Na kwa sababu tafsiri unajipa mwenyewe, kuna mahala unakaa, kuna mahala unakwama, kuna mahala ufanikiwi kwa sababu ya ile tafsiri uliojipa, unasema ikiwezekana. Kwa nini unasema ikiwezekana? Unasema ikiwezekana kwa sababu unajua yako yasiyowezekana. Lakini leo somo langu ni kuyageuza yasiyowezekana yawezekana kwa jina la Yesu. Narudia tena, somo langu leo ni kuyageuza yasiyowezekana yawezekana. Baada ya kusoma hapo, nikapitia vitu kadha wa kadha, nikatembea ndani ya Biblia sura kadha wa kadha, nikapitia vitabu ndani ya Biblia kadha wa kadha, nikawasoma watu ndani ya Biblia kadha wa kadha, nikakutana na aina nyingi ya watu, lakini wote niliokutana nao niliwaona walizaliwa kwenye mazingira yasiyowezekana, kwenye vitu visivyowezekana, lakini yale majamaa yakageuza yasiyowezekana yakawezekana. Amen. Nikamsoma mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni akakosea. Alipokosea, majamaa yakamtoboa macho, majamaa yakamfunga, yakamweka asage ngano. Lakini Gideoni, Samsoni anasaga ngano ila hajapoteza tumaini, anasaga ngano ila hajapoteza nguvu, anasaga ngano ila hajapoteza ule uwezo wake wa kushinda. Anasaga ngano lakini bado anasema ipo siku nitafanya tukio lingine, ipo siku nitawapiga tena, ipo siku nitajilipiza kisasi juu ya macho yao. Wao wanajua wamemweza Samsoni, lakini Samsoni anasaga ngano ila hayuko kimya, anajua nitafanya tukio, nitafanya. Hao majamaa yanajisifu, yanajishangiliza ya kwamba yamenishinda, hayajui. Samsoni akaendelea kusaga ngano. Ikatokea siku wakasema, sasa njoo tumcheke Samsoni kidogo, njoo na sisi tufurahishe. Akamchukua Samsoni wakampea kwenye jengo kubwa la hekalu la Mungu wao kwa ajili ya kumcheka Samsoni. Ingekuwa ni leo, ni uwanja wa taifa, ni uwanja wa michezo, ni uwanja wa wazi ambao ni mkubwa, ambao umejengwa vizuri kwa ajili ya matamasha, kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Samsoni alipoingia pale hakuingia na maneno mengi, anamwambia leo, leo Mungu, leo Mungu, leo kuna tukio nitalifanya hapa, na kila aliyeingia hapa Yes, Samsoni anawalia taifa. Naelewa ya kwamba Samsoni kwa upande wao ameshashindikana, tumeshamweza, tumeshamfunga, tumeshamtoboa macho. Ila ndani ya Samsoni bado anaona ipo njia mara pasipo na njia, liko tumaini mara pasiko na tumaini. Na ndio maana wakati wao wanajiandaa kusherehekea, Samsoni anapanga kuangamiza wote. Wasipojua, wakiwa wanasherehekea, wakiwa wanacheka, wakashangaa wamefunikwa na jengo. Na Biblia yangu ikasema aliyowaua siku ile ni wengi kuliko aliyowaua kwenye maisha yake yote. Maana yake nini? Tatizo alilonalo mwanadamu, mwanadamu akikutana na changamoto, akikutana na shida, akikutana na ugumu, badala ya kupambana na ule ugumu, huona ile jambo haliwezi, huona ile jambo ni zito, huona ile jambo ni gumu, huona ile jambo ni mlima mrefu asioweza kuupanda. Lakini tatizo sio tatizo. Tatizo linakuwa tatizo pale wewe unaliita tatizo. Jambo sio jambo, halijashindikana kama wewe hujaliita shindikana. Jambo halijawa gumu kama wewe hujalipa ugumu. Na ndio maana uwezo wako wa kuelewa vitu ndio uwezo wako wa kupenya, ndio uwezo wako wa kupasua, ndio uwezo wako wa kuteketeza. Aliyesema hautaolewa ni nani? Aliyesema hautazaa ni nani? Aliyesema hautanunua kiwanja ni nani? Aliyesema hautafika kwenye ndoto zako ni nani? Ukijibu haya maswali, ni rahisi wewe kuyageuza yasiyowezekana yakawezekana. Ni rahisi wewe kuyabadilisha yasiyowezekana yaliyomo ndani yako, ukaanza kuona yanawezekana. Na ndio maana kufeli kwa mtu kwenye maisha yake haihusiani na watu, inahusiana na yeye mwenyewe, inahusiana na ufahamu wake, na amefika kwenye mazingira yake. Amen. Na ndio maana ukianza kuelewa hili na ukalishika na ukalisimamia na ukalijua, leo lisilowezekana linawezekana, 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 linawezekana. Sio kwa sababu watu wamesema, linawezekana kwa sababu mimi nimesema. Nisirudie tena, jambo haliwezekani kwa sababu wamesema ni haliwezekani, au jambo linawezekana kwa sababu wamesema linawezekana. Jambo linawezekana wewe binafsi ukiliona au ukiwaza au ukifikiri au ukilitamkia, linawezekana. Ya kwamba anayetakiwa kuliona jambo linawezekana sio mtu mwingine, ni mimi binafsi. Na mimi nikishaliona linawezekana, hayupo wa kunibishia, hayupo wa kunibadilisha, hayupo wa kunigeuza, hayupo wa kunitoa kwenye msimamo wangu, kwenye maono yangu, kwenye mpango wangu. Ni kwa nini? Aonacho mtu ndivyo kilivyo. Wewe unavyoona ndivyo itakavyokuwa. Na ndio maana amka usingizini, hakuna lisilowezekana kwake yeye amini. Halipo. Angalia andiko lingine kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza na mstari wa 37. Luka ile sura ya hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haya ni maandiko matakatifu ambayo yanathibitisha, yanaandikwa ni hakika, ni kweli ya kwamba hakuna lisilowezekana. Halipo. Na ndio maana uone hivi, kabla hujalibadilisha Wezekane. Lazima wewe ndani ujue hakuna lisilowezekana. Halipo, halipo, liwe juu, liwe chini, liwe mbali, liwe karibu, hakuna lisilowezekana, halipo. Kwa hiyo lazima mimi cha kwanza nijiwekee uhakika, nivae uhakika, nitamke uhakika, niongee uhakika, ili niweze kuyageuza, niweze kuyabadilisha, niweze kuyasukuma yaweze kutokea. Nisikilize, ukimwona Mungu ameingia kwenye maisha ya mtu, ujue kama kuna kazi Mungu anafanya ni kuyageuza yasiyowezekana yawezekana. Kwa nini unamwona Musa? Ni kwa nini Mungu anamtumia Musa? Mungu anamleta Musa kwenye wakati usiowezekana, kwenye wakati usiotegemewa, kwenye wakati usiotakiwa. Lakini yeye ni nini? Mungu anathibitisha ya kwamba yeye ni Mungu wa kuyageuza yasiyowezekana yakawezekana. Na ndio maana unapomsoma Musa leo, tunamsoma mtu ambaye alizaliwa kwenye wakati usiowezekana, kwenye kipindi kisichowezekana, kwenye wakati wa hatari, lakini Bwana akamshika mkono, akamsimamisha, akamsaidia. Leo Musa ni nabii na zaidi ya nabii. Musa hakufa sio kwa sababu, sio neno ya kwamba hakuna lisilowezekana. Halipo, halipo. Kama Musa ambaye amezaliwa wakati rais ametangaza, wakati mfalme ametangaza, wakati mkuu wa nchi ametangaza watoto wa kiume wauawe, lakini Musa anazaliwa kwenye wakati ule, anakuwa kwenye wakati ule, analelewa kwenye wakati ule, na zaidi ya yote, yule aliyesema wauawe, yule yule ndiye anamlea Musa, ndiye anambembeleza Musa. Nyamaza tu, nyamaza. Yule yule uliokuwa unamtafuta kumuua, yule yule ndo naimbembeleza, yule yule uliokuwa unamtafuta kumuua, yule yule ndo namnywesha uji. Na ndio maana Mungu ana uwezo wa kuwageuza adui zako, walio wakali, walio jeuri, walio watata, badala ya kukuangamiza wewe, wenyewe wakakupa lifti, wenyewe wakakusaidia kwenda kwenye hatima yako. Amen. Nisikilize, nikwambie kitu. Mungu anaweza akatumia chochote ili wewe ufike kwenye hatima yako. Hata ikibidi kushusha jua, hata ikibidi kupasua nchi, hata ikibidi kupasua ukuta, hata ikibidi kuwateketeza wengine ili wewe upite, Mungu anaweza. Maana anasema yeye ndio yule jana, leo na hata milele. Amen. Lazima mimi nielewe hivi, Mungu akiamua hayupo akuzuia, hayupo akupinga, hayupo atakayekaa ili azuie. Na ndio maana unapokuwa na Mungu ndani yako, ione kesho hata kabla hujaifikia. Ione. Kwa nini? Mungu ni wa hakika. Mungu ni kweli. Mungu ni Alfa na Omega. Hakuna cha kumshinda yeye. Na ndio maana elewa hivi, ninaposema yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa elimu yangu, sio kwa akili yangu, sio kwa maarifa yangu, ila ni kwa Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema yote yanawezekana, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na ndio maana ukitaka kuwa mtu wa imani, ukitaka kuwa mtu wa kugeuza, wa kupindua, wa kubadilisha hatima za watu, lazima kwanza wewe mwenyewe utoke kwenye vizuizi, utoke kwenye kuzuiliwa, utoke kwenye vifungo, uanze kuona ikibidi kupaa, naweza kupaa. Yaani kama ni lazima nipae ili nifike kwenye hatima yangu, napaa. Kama ili nichuchumae ili nifike kwenye hatima yangu, Mungu atalazimisha jambo, Mungu atasababisha jambo lifanyike ili mimi nipenye.
Kwa nini Mungu anaweza hata akashusha jitu moja la mbinguni ili lije likutengenezee wewe njia, ili lije lifanye kwa ajili yako? Na ndio maana Mungu wetu sisi hazuiliki, Mungu wetu sisi hapingiki, Mungu wetu sisi huwezi kumzuia. Kama kuna jambo huwezi kulizuia kwenye maisha yako, ni mtu aliyetumwa na Mungu, ni mtu aliyeambatana na Mungu, ni mtu mwenye kusudi la Mungu ndani ya maisha yake, mwenye kusudi la Mungu. Na kuambia ukweli, hata uweke tope atapita juu ya tope, milima itapasuka, vitu vitapasuka, kuta zitapasuka, na atapita katikati yao kwa jina la Yesu. Amen. Kama kuna raha tulionayo wa Kristo, tuna Mungu, tuna Mungu. Yaani ikikusanyika miungu mingine yote, Wakristo wana Mungu asiyebishaniwa, wana Mungu asiyepiganiwa. Nikupe siri leo, miungu yote inayoabudiwa duniani inapiganiwa, isipokuwa mmoja tu wa Wakristo, aitwaye Jehova Shammah, aitwaye Jehova Jireh, aitwaye Jehova Elikibo, aitwaye Mungu katikati ya wanadamu. Maana anasema vita sio yako, vita ni ya kwangu, nitakupigania nawe utanyamaza kimya. Anasema yeye ni mtu wa vita na Bwana ndiyo jina lake. Na ndio maana mtu akipambana na wewe, akitaka kukuangamiza wewe, utamwona yeye mwenyewe akishuka na kutembea katikati ya watu, na kutembea katikati ya tatizo, na kutembea katikati ya shida. Na ndio maana wakati wana wa Israeli wanateseka Misri, Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, go and tell Pharaoh, let my people go. Yani haleti story, amwambie kabembeleze Farao apunguze majukumu, apunguze shida, apunguze ama anamwambia kamwambie Farao, sio kamuombe, sio kamuombe, kamwambie awachie watu wangu, awaachie. Farao kuna mahali nampenda kidogo, akajisifu akasema, huyo Mungu ni nani hata nimsikilize? Huyo Mungu ni nani hata niwaruhusu? Badala ya kuwaruhusu akawaongezea kazi, na hakika mbingu ilishangilia, mbingu ilifurahi. Kwa nini? Kama kuna kitu Mungu wangu anachokipenda ni mapambano, ni mtu kumkunjia msuli, ni mtu kusema mimi ni mbabe. Yaani ukimwambia Mungu wewe ni mbabe, mtu wake hatapita, mbingu inapiga tarumbeta, kuna sherehe duniani. Mimi nafanya nini? Inapiga vigelegele, haleluya, tumepata mechi, tumepata mechi, tumeipata. Mungu akamwambia Musa, piga maji, akapiga kaa damu. Farao kagoma. Shusha, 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 shusha fimbo yako hiyo iwe nyoka. Akashusha, Farao kagoma. Piga vyura, Farao kagoma. Piga inzi, Farao kagoma. Piga chawa na funza juu yake, Farao kagoma. Piga kwena giza siku tatu, Farao kagoma. Mbaya zaidi, Farao akamwambia Musa, Musa, usikanyage tena kwenye ikulu yangu, nikikuona wewe na kuua. Musa akamwambia, sitakuja tena, ukiniona nakuja kukuaga. Musa akarudi kwa Mungu akamwambia, Mungu, Farao amesema nisiende tena kwake, akiniona ataniua. Nampenda Mungu wangu. Akamwambia Musa, kawaambie majamaa kama kuna mtu ana kambuzi kake na kakondoo kake achinje afanye sherehe. Afanye nini? Na wakati anafanya sherehe, au amevaa viatu au amekunja nguo zake, amevaa begi lake mgongoni. Baada tu ya sherehe ni kuondoka, ni kuondoka. Yaani kuwaza, jamaa anasema ukiniona tena utakufa. Yaani mbingu inamwambia, kawaambieni kama kuna nguo hujanyosha, anza kuinyosha nguo yako, anza kupaki begi lako, lileni leni hapa. Kesho asubuhi Wa leo I will just pass by. Kwa Kiingereza nakipenda Kiingereza kidogo. Kiingereza kinasema usiku wa leo nitajaribu kupita, sitakaa, sitatulia, sitatembelea mtu yoyote, ila nitafanya nini? Unajua mtu akisema nimepita hapo kwako, maana yake hakusimama, maana yake hakutulia, maana yake hata watoto waliokuwa wanacheza hapo nje hajawasalimia. Umeelewa? Sasa ndio Mungu anamwambia Musa, usiku wa leo nitapita. Nitafanya nini? Nitapita. Na baada ya kupita mimi, kesho asubuhi itakuwa ni safari ya kuondoka. Ina maana ya kwamba wakinizuia, itabidi Mungu apite, itabidi Mungu apite. Na akipita yeye, maana akipita yeye, ule msiba waliouandaa utageuka sherehe. Ile tatizo walioliandaa litakuwa chereko. Ile magumu walioyaweka wakasikia kule tuliposema wanakufa, wanaangamia. Leo nimesikia mziki, leo nimesikia tarumbeta, leo nimesikia vitu vinalia ndani yako. Mungu alipopita tu Misri, walipoamka asubuhi. Hii ishu ya kupita, sijui kama unamuelewa Mungu unayemwamini. Alipita, hakukaa, hakulala, hakusubiri, hakumsalimia Misri awaye yeyote. Alifanya nini? Alipita. Kule kupita kuku mzaliwa wa kwanza kafa, panya mzaliwa wa kwanza kafa, sisimizi mzaliwa wa kwanza kafa, baba mzaliwa wa kwanza kafa, mama mzaliwa wa kwanza kafa, mtoto mzaliwa wa kwanza kafa. Kikombe cha kwanza kununua kwenye maisha kimepasuka, sahani ya kwanza kununua kwenye maisha imepasuka, jiko la kwanza kununua limeharibika, kila cha kwanza hakika. Hapa amefanya nini? Amepita. Ni rahisi wewe kusema wazaliwa wa kwanza wakafa, lakini neno wazaliwa wa kwanza lilikuwepo kwenye familia moja ina misiba zaidi ya 40. Kwa nini? Kapita. Na ndio maana leo hivi anayesema haiwezekani hamjui Mungu aliye naye, hamjui Mungu aliye naye. Anayesema nimeshindwa humjui Mungu aliye naye. Unayesema jambo hili ni gumu humjui Mungu aliye naye. Unayesema jambo hili ni zito humjui Mungu aliye naye. Mimi nakwambia kulikuwa na njaa Israeli, na wakati huo ulikuwa ni wakati wa nabii Elisha. Elisha, Elisha, jembe Elisha alikuwa ndio nabii wa wakati ule. Njaa ikawa kali mpaka ikafika watu wakaanza kula, yaani mbolea ya njiwa inakuwa ndio chakula. Mfalme akasema leo namtokea Elisha asubuhi na mapema. Alipomtokea Elisha, Elisha anamwambia kesho majira kama haya chakula kitakuwa bei ya bure. Jamaa fulani ambaye ni kiongozi wa mfalme, mpambe wa mfalme, akasema jambo hili hata mbingu zingefunguka haliwezekani. Elisha akamgeukia akamwambia, wewe utaona ila hautakula. Anajiuliza, mimi sitakula kivipi wakati akitoka mfalme inafuata mimi? Ina maana kama kuna wa kwanza wa kula atakuwa ni mimi. Elisha akamwambia, humjui Mungu wangu. Mungu wangu sio mtoto, sio mchezo, hata ukaenda kujifunza kwake sio, yaani huwezi kumlinganisha na chochote. Amen. Asubuhi yake Mungu akatumia viumbe dhaifu kuliko vyote, vyenye ukoma vinne vimekaa kando ya mji, vimekaa nje ya mji, vimeshatimuliwa mjini, havina miguu. Unajua ukisema wenye ukoma wanne, kama wewe hujawahi kuona ukoma, hujui ukoma ni nini. Ukoma ni mtu asiye na vidole, yaani vidole vinalika vyenyewe. Ukoma vidole vya mguuni vinalika, vikisha mkono unaona tu mkono unapotea. Sasa wale majamaa inawezekana mpaka wamefukuzwa kwenye mji, vimiguu vinyayo havipo, vimikono havipo, lakini vile vijitu vinatembea kwa shida. Inawezekana vilikuwa vikipiga hatua moja vinadondoka. Kule kudondoka Nina simba wa kabila la Yuda, kwa ndani nina kiumbe kizito. Amen. Majeshi, majeshi. Niliwahi kusikia mtumishi wa Mungu Bonnke siku moja akitoa mfano mmoja, akasema wakati fulani mtu mmoja alimwambia mfano akaupenda. Kulikuwa na tembo mmoja anatembea. Yule tembo wakati anatembea akapanda akapita kwenye daraja. Lile daraja likawa linatikisika, linatikisika, linatikisika mpaka akavuka ng'ambo ya pili. Kwenye sikio la tembo kumbe kulikuwa na sisimizi. Ile sisimizi baada ya kuvuka akamwambia tembo, mimi na wewe tumelitikisa daraja. Sijui kama umemwelewa sisimizi. Yaani sisimizi, kumbe wakati tembo anapita daraja linatikisika, sisimizi aliye ndani ya tembo naye anashangilia. Kwa nini? Naye ni sehemu ya kulitikisa daraja. Sijui kama umemwelewa sisimizi, naye anajiona mimi uzito wangu nao umechangia hapa. Umechangia hapa. Akasema unajua tatizo letu wanadamu huwa tunataka kwenda wenyewe. Tukienda wenyewe sisi ni sisimizi ambao tunapita juu ya kadaraja akatatikisika. Ila tukimbeba Yesu ni sawasawa na sisimizi juu ya tembo. Kila unapopita patatikisika, kila unapopita patatikisika, kila unapopita patatikisika kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio maana usiwe unajiangalia wewe, mwangalie Mungu aliyekuchagua, mwangalie Mungu aliyekuita, mwangalie Mungu aliyekufanya, mwangalie Mungu aliyekuchagua katikati ya familia yenu. Kwenye ukoo tuko wengi, kwenye familia tuko wengi, Tanzania tuko mamilioni ya watu, lakini sio wote wamechaguliwa na Mungu, sio wote wameokolewa na Mungu, sio wote walioletwa ndani ya neema ya wokovu. Sio kwamba hawataki kuokoka, ila mfumo wa wokovu sio kwa kila mtu, ni kwa wale ambao Mungu anawataka. Na ndio maana Yesu anasema waziwazi, mtu haji kwangu asipoletwa na nani? Na Baba. Kwa hiyo maana ya kwamba mimi siwezi kuja kanisani kama mbingu yenyewe haijanileta. Mimi siwezi kusema Bwana Yesu asifiwe kwa kutaka kwangu, kwa kuamua kwangu. Ukisikia mtu anamsifu Bwana, anamshangilia Bwana, mbingu imehusika, Roho Mtakatifu amehusika, malaika watakatifu wamehusika, anga limehusika. Ni kwa nini? Mungu anayetawala mbingu na nchi ndo ametaka iwe. Amen. Na ndio maana toa mawazo yako kwa watu. Sijui kama unanielewa. Majeshi, majeshi. Ili uyageuze yasiyowezekana yageuke, kuna vitu lazima uache. Mwambie mwenzako, kuna vitu lazima uache. Lazima, sio ombi, lazima uache. Amen. Kitu cha kwanza lazima ukiache, lazima kabisa ukiache kusingizia watu. Sijui kama unanielewa. Unajua mimi kama baba yangu angewahi kwenda mjini angekuwa anajenga ghorofa. Kama baba yangu angesoma angekuwa ni waziri pengine, angekuwa ni mbunge pengine, angekuwa na fedha na mimi maisha yangu angekuwa mazuri. Haijalishi. Unajua mimi shida yangu, nilizaliwa kwenye familia maskini, kwenye familia ya mkulima. Sasa hii familia ya mkulima hii, kwanza tu kula kwetu, kuishi kwetu, kuvaa kwetu ni matatizo. Wewe mimi kiatu cha kwanza nimevaa darasa la 7, kiatu cha kwanza kenyewe kilikuwa kinaitwa cha chacha, kile kilikuwa kili mwisho saa 6, maana jua likiwaka kilikuwa kinaniunguza. Kilikaa saa, nilivaa yani, nilivaa kwanza, nafikiri ilikuwa ni kwenye graduation ya darasa la 7. Nimepitia shida hiyo, sio ya muhimu. Cha muhimu mimi nimempata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikwambie jambo, yaliyopita sio ya muhimu kama unayoyaendea. Nilikotoka sio pa muhimu kama ninakoenda. Inawezekana mimi nimezaliwa kwenye ngozi, inawezekana mimi nilizaliwa kwenye udongo, inawezekana mimi nilizaliwa njiani, inawezekana mimi nilizaliwa mahala pasipotamkika. Nisikilize, yote hayo hayajalishi, yote hayo sio ya muhimu. Cha muhimu naye nimempata Yesu, nimempata Yesu ambaye ni vyote ndani ya vyote, na katika yeye mimi Katika yeye mimi nafanikiwa. Mwambie rafiki yako, acha kuwalaumu watu. Najua mjomba, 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 mjomba hapa, yaani mjomba huyu mjomba ni wa kunifanya mimi mtu wa kazi za ndani, ni wa kunifanya mimi shamba boy. Nisikilize, Mungu aliruhusu kwa kusudi, Mungu aliruhusu kwa sababu, lakini jambo la muhimu, uhai ungalimo ndani yako, uzima ungalimo ndani yako, na kwa sababu ya yote hayo umempata aliye mwamba. Amen. Mwambie rafiki, acha kulalamika. Unaamka unalalamika. Yaani tuliokoka baba, napitia magumu, acha tu. Kwa mfano mimi hapa sijanywa chai leo, hata sijui mchana sijui kama nitauona, na usiku ndio kabisa nitakunywa tu maji nilale. Acha kulalamika. Amen. Kama njia yako ndio hiyo, funga mkanda, vaa viatu, kaa sawa, mwambie na wewe njaa, nitakukanyaga kanyaga, nitakupasua pasua, nitakuteketeza kwa jina la Yesu. Amen. Kuna vitu huwezi kuviondoa njiani, kuna vitu huwezi kuvibadilisha kwenye maisha, na ndio maana acha kulalamika. Najua baba, mimi nikwambia kweli, shida mama yetu alikuwaga mweusi. Unalalamika nini? Unajua shida, yaani shida baba, kwetu kweli nilikozaliwa ni kwenye mizimu, ni kwenye matambiko. Hayo sio ya muhimu. Zaidi ya hayo, hebu angalia la muhimu ni huyu Yesu aliyekuangalia pamoja na hayo yote, pamoja na vitu vyote. Yesu bado amekuangalia wewe, akakutoa kule, akakuingiza kanisani. Elewa hivi, kesho yako ni kubwa kuliko jana yako. Kesho yako ni kubwa kuliko ulikotoka. Kesho yako ni kubwa kuliko ulikozaliwa. Kesho yako ni pana na ni nzuri na inafaa kuliko mambo mengine yote. Wakati mwingine tunayatengeneza sisi wenyewe yasiyowezekana. Kwa nini? Unakuta mtu amekaa ameshika tamu, unamuuliza nini? Baba, shida yangu mimi sikusomesha, yaani sikusomesha, hii ndio shida yangu. Namwambia hivi, sio wote waliofanikiwa wamesoma, sio wote walioitikisa dunia wamesoma. Nionyeshe profesa ambaye ni rais leo, nionyeshe mtu jibu, yaani gwiji wa hesabu ambaye anatetemesha dunia. Hawapo wasomi, hawafanyagi mambo makubwa, ila watu wenye imani, watu walioamua, watu waliokaa ndani wakasema, yaani mimi nitabadilisha, nitageuza. Mimi sijaja kutembea duniani, ila nimekuja kuandika historia, nimekuja kubadilisha, nimekuja kugeuza visivyowezekana viwezekane. Amen. Ni kwa nini umezaliwa kwenye hiyo familia? Mungu aliangalia hiyo familia ina mambo mengi yasiyowezekana, na wewe ukaonekana dude lenye uwezo wa kuyageuza hayo yasiyowezekana kwenye hiyo familia yawezekane. Na ndio maana kupitia wewe watoto watazaliwa, kupitia wewe majumba yatajengwa, kupitia wewe magari yatanunuliwa, kupitia wewe vitu vikubwa vitatajwa. Amen. Unajua Yese tunamsoma alifanya nini? Yese ni wale wa kusoma kwenye Biblia. Yese alifanya nini Yese? Hamna alichofanya, ila Yese tunamsoma kwa sababu ya Daudi, sio kwa sababu ya Shama, sio kwa sababu ya Eliabu. Wote hawana waliolifanya, ila katoto kamoja kaitwako Daudi mwana wa Yese. Leo familia yao yote inasoma. Amen. Nisikilize, kwani Zebedayo alifanya nini? Hana alichokifanya, ila kupitia Yohana Zebedayo anatajwa, kupitia Yakobo Zebedayo anatajwa. Na ndio maana elewa hivi, nisikilize tena na uelewe tena, inawezekana wazazi wako hawana jina, hawana kitu, hawana fedha, ila kupitia wewe ukoo utatajwa, ila kupitia wewe watu watatajwa, ila kupitia wewe Jichukue kama ulivyo, jibebe kama ulivyo, jitengeneze kama ulivyo. Usiwaze tu, unajua mimi kwa mfano mimi na ni mfano, nimezaliwa kwenye familia ya Mengi. Kwenye familia ya Mengi ningezaliwa, pengine mimi ningekuwa general director au CEO wa Coca-Cola Company in Moshi. Au sasa mimi ningekuwa na kagari kangu. Sasa wewe rafiki yangu singekuwa nakupa lifti. Kwa hiyo sasa unaona huyu amekosa akili. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Jikubali kama ulivyo, uyageuze hayo yasiyowezekana yawezekane. Kwani Mengi alizaliwa wapi? Baba yake alikuwa na nini? Sijui kama unaelewa mtumishi wa Mungu. Ni mtu aliamua kuwa bulldozer la familia, akapasua mizimu ya familia, akakata mipaka ya familia, akang'oa magereza ya familia. Amen. Ili familia yenu itoke, inamhitaji mtu mmoja ambaye atavaa silaha, atavaa maguruneti, atavaa mabomu na kuanza kuikabili vizuizi vya familia, ataanza kukabili mizimu ya familia. Huyo jamaa akiamua kutoka mbele, mambo yatakaa vizuri, na Mungu amekuchagua, amesema wewe. Amen. Na ndio maana hapa leo yuko Yusufu wa familia yenu ambaye ni wewe. Ama hapa leo yuko Samueli wa familia yenu ambaye ni wewe, ambaye ama pengine wewe ni Yuda wa familia yenu ambaye ni mtoto wa tatu wa kuzaliwa kwenye familia ya mtumishi wa Mungu Yakobo, ambaye kupitia yeye uzao mtakatifu utazaliwa. Amen. Usikatishwe tamaa na wala usilalamike. Amen. Na ndio maana usiyabebe ya jana. Jana nini? Jana nini? Jana ni jana, na jana imepita, na jana haitarudi tena. Ndio rahisi tu. Unakuta mtu anasikitika, baba, unajua lile kosa langu la jana fulani analitangaza. Mimi nimeshatubu, lakini anasema, kwani akilisema litabadilisha leo yako, litageuza leo yako? Ni ya jana hayo. Hayo anayoyasema mwambie niliyafanya jana, niliyaongea jana, niliyatenda jana, ila leo nimeokoka na mpenda Yesu na nasonga mbele. Ya jana imeshapita, ya jana imeshaondoka. Hiyo kosa nilifanya ningali kijana mdogo nisiyejua kitu, ila sasa nimemjua aliyeniokoa ni Yesu Kristo, na nimetoka katika. Amen. Ya jana yasikutishe na ya jana yasikubebe. Ya jana ni jana, na jana inaitwa past tense. Si kama mwalimu wako wa Kiingereza alikwambia ya kuna mambo ya wakati uliopita, na wakati uliopita umepita na mambo yake yamepita. Leo ni kitu cha thamani mbele yangu. Amen. Kama nililala njaa ni jana. Kama jana sikuwa na nguo ni jana. Si kama unanielewa? Kama wanasema najua wewe shuleni ulifeli ni shule hiyo ni jana. Leo najua nachoweza kufanya, najua nachoweza kutenda. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna mtu anaitwa Yoshua. Nani? Jana alitaka kupigwa mawe na wana wa Israeli kwa sababu ya kuleta taarifa ya kwamba wanaweza wakaimiliki Kanaani. Wakamwambia ukitusogelea tutakupasua. Ikabidi Musa aingilie kati amwokoe nani? Yoshua. Lakini yule yule aliyetaka kupigwa mawe, yule yule aliwaingiza Kanaani, aliwapeleka Kanaani, aliwapeleka kwenye ushindi. Leo inaweza ikaipindua jana miguu juu, kichwa chini. Na ndio maana usikae unalalamika, usikae unanung'unika. Yaani baba, acha tu. Yaani acha baba. Unajua baba, mimi nimempenda Yesu, nampenda, lakini baba, hayasaidii hayo. Hayasaidii.
Waliosaidia wameinuka, wamekushambulia, ila wewe jicho lako, sikio lako, ufahamu wako uko pale msalabani. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona, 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 nimepona. Usipoelewa kuacha vitu hivi hautapenya. Wewe mwenzako hutapenya. Kuna watu wewe umewabeba kwenye maisha yako ndio wanaosababisha mambo yasiwezekane. Kuna mtu alikutukana mwaka 1999 wakati ukiwa chekechea, unayo, na hata ukimwona leo lile tusi la mwaka 1999 unalikumbuka. Unakumbuka wewe, unakumbuka lakini. Na ndio maana kuna vitu vingine lazima uvisahau, na ukisha visahau achana navyo. Amen. Fanya nini? Achana navyo. Yaani nimeshavisahau na nimeshatoka ndani yake. Unakuta mtu amebeba vitu ambavyo havina maana. Siku zote ukimkuta dada kabeba mkoba, tegemea vitu vya maana ndani ya mkoba, si ndio? Tegemea nini? Ni vitu ambavyo atavitumia. Hawezi kutumia, hawezi kumkuta kwenye mkoba kabeba tishu aliyoitumia jana. Utaikuta kwenye mkoba? Utaikuta? Haiwezi kuwepo. Kwa nini? Ilikuwa ya jana, nimeshaitumia na itupa. Na ndio maana wewe yale yaliyopita achana nayo. Yale yaliyopita ndio yanayozaa yasiyowezekana kwenye maisha yako, ndio yanayotengeneza mambo magumu, kwa sababu wewe unatembea na mawazo ya jana, unalia kilio cha jana, umebeba mzigo wa jana, umebeba magumu ya jana. Fika mahala, amka usingizini, leo ni siku nyingine mpya, ninaweza nikabadilisha maisha yangu. Au nakuta mtu anasema mjomba anaenda, mjomba siacha kabisa. Yaani naomba Mungu anipe kibali kwenye macho ya mjomba. Akinipa kibali kwenye macho ya mjomba, mjomba, yaani huyu mjomba, huyu mjomba akinikubali milioni anaweza kanipa, milioni 2 anaweza. Achana na mjomba. Hizo ni za kwake.
Atakupotezea muda.
Biblia imeweka hivi, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kumtegemea mwanadamu unategemea vitu vitano. Nakwambia kweli, ukimtegemea mwanadamu unategemea vitu vingapi? Cha kwanza, nimechoka. Hicho nakitegemea. Kwa nini nakitegemea? Lazima kuna siku mwanadamu atakwambia nimefanya. Kuna siku ingine atakwambia sitaki. Au atakwambia. Kuna siku atakwambia una nisumbua. Jana ulikuja, juzi umekuja, leo umekuja, jana umenipigia simu, leo umenipigia simu, jana umeniomba 1000, leo 2000, leo 3000. Nimekuchoka kaka.
Umekuwa odiodi.
Mimi ni mjomba wako lakini sasa nimekuchoka. Vibomu vimezidi.
Odiodi muda.
Vibomu. Lakini Mungu anasema niite. Hajasema mara moja, hajasema mara mbili, hajasema mara tatu, hajasema mara nne, hajasema mara tano. Amesema niite nami nitakuitikia. Na ndio maana Bwana Yesu kwenye ile Luka sura ya 18 anasema, anamwambia, akatoa mfano wa mwanamke mmoja, mama mjane. Mama huyu akawa anamwendea endea. Mungu anatafuta mtu wa kumkerakera. Yaani Mungu anatafuta mtu wa kumwendea endea. Kama wewe una kipawa cha kuendeaendea watu, kibadilishe, kitoe kwa watu, anza kumwendeaendea Mungu. Yeye hakeri, ila yeye anapendezwa na anayemwendea endea. Amen. Nakwambia, ukiwategemea watu, tegemea kusahauliwa.
Watakunyoosha. Watakunyoosha.
Watakusahau. Utafika siku hiyo moja asubuhi, unaenda kwako, sema haya mjomba, nilikusahau.
Ungekuja jana.
Nilikusahau kabisa kwamba tulikubaliana leo. Sina.
Lakini Mungu kwenye ile Isaya sura ya 49 na mstari wa 14 amesema, sitakusahau wewe, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Amen. Ukiwategemea wanadamu, ipo siku utasalitiwa, ipo siku utasengenywa, ipo siku utasingiziwa. Mtu ambaye hawezi kukusingizia hata siku moja anaitwa Yesu Kristo. Yeye ukimtegemea atakushika mkono, atakusaidia, na siri zako na yeye zitabaki zenu wawili.
Ndio.
Hautazisikia kwa mtu wala hutaziona. Na ndio maana amka usingizi, shusha mizigo, washushe uliowabeba, beba Yesu Kristo. Yesu anasema waziwazi, mzigo wangu ni laini na ni mwepesi. Sasa wewe umebeba mzigo wa bibi aliyekupiga kofi ukiwa chekechea au ukiwa shule ya msingi, au siku alipoagiza maji ukachelewa kuyaleta akakuwasha kibao, mpaka leo umemweka bibi moyoni.
Mpaka leo
Huyo bibi anasababisha mambo yasiowezekana. Amen. Na ndio maana toka kwenye usingizi wa kishetani, toka kwenye mambo ya watu, mweke Mungu. Mwambie rafiki yako, acha. Acha. Mwambie tena, acha kujilaumu laumu. Yeye anajua si nimeharibu jamani mimi. Yaani wakati nasoma niliharibu. Yaani wazazi walikuwa wananiambia nisome kwa bidii, mimi sitaki. Yaani maisha yangu haya, achana hayo. Kama kuna kitu kibaya kwenye maisha ni viwili: kukubali kujuta na kukubali kujilaumu. Nisikie nikwambie kitu. Unapojikuta chini, unapojikuta umedondoka, unapojikuta umeteleza, inuka, jifute, anza safari, endelea mbele, songa mbele, amka. Kwenye maisha kuna kuanguka, na ndio maana Biblia imesema usifurahi e adui yangu niangukapo. Uwezekano wa kuanguka upo, uwezekano wa kuikuta biashara imeisha, imepotea, imeanguka ipo, lakini Biblia inasema nitainuka tena.
Amen.
Mweke Mungu wako ni Mungu wa mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano. Haijalishi nimepitia wapi, haijalishi nimekutana na nini, haijalishi ni mlima gani uko mbele yangu, haijalishi nimejaribu mara ngapi, nitaendelea ni mpaka nimwone Yesu, mpaka nione. Wewe unafikiri yule Bartimayo, si ndio? Bartimayo kipofu asio, akasikia kelele.
Yeye kelele alisikia.
Kelele alisikia, akauliza ni nani huyo? Akaambiwa yule jamaa umesikia hivi juzi juzi ameanza kuponya watu, ndio huyo anapita. Mtumishi wa Mungu akawaza, nikiamua kuinuka kumtafuta sitaweza. Akafanya maneno rahisi, akatumia uwezo alio nao. Ni upi? Wa kuongea. Na wewe ndani yako kuna uwezo ulionao, kuna nguvu ulionao, kipo unachokiweza. Hauhitaji utengeneze kabati kama mama wa chumba cha tatu au wa chumba cha nne. Kipo unachoweza. Inawezekana wewe una uwezo wa kutembea. Chukua pipi, anza kuzitembeza, na kutokea hapo utapata baraka. Majeshi, majeshi. Bartimayo akasema ikitokea hapa ishu ya kutembea siwezi, ninachokiweza mimi na uwezo wa kuita. Akaita, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wakamwambia nyamaza, akaambia nyamazeni nyie, ila mimi nitaendelea kuita. Akaita tena, akaita tena, akaita tena. Wanamzuia, yeye ndiye anapaza sauti. Wanamzuia, yeye ndiye anaongeza sauti. Wanampiga, yeye ndiye anaongeza sauti. Ikasikika sauti nyingine, Yesu akamwambia, niwaambieni, mwambieni afanye nini?
Akaanza kuita, akaanza kuita, akaongeza sauti kuita, wanamwambia nyamaza, yeye anaita. Na ndio maana kuyabadilisha yasiyowezekana lazima uende tofauti na vipingamizi, uende tofauti na vinavyokuzuia. Na ili uende tofauti na vinavyokuzuia, lazima kuna nia za watu na kuna nia ya Mungu. Nia ya mwanadamu imesajili viko vinavyowezekana na viko visivyowezekana. Nia ya Mungu imesajili vyote vinawezekana. Nia ya Mungu ni nini? Lazima uelewe kwanza, nia ya Mungu ni nini? Nia ya Mungu ni mawazo ya Mungu. Nia ya Mungu ni maneno ya Mungu. Nia ya Mungu ni matendo ya Mungu. Nia ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo ninaposema ninaivaa nia ya Mungu, ninamvaa Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe ninapomvaa, nambeba kama alivyo. Nambeba kama alivyo. Majeshi, majeshi. Angalia hili neno na hili andiko. Sijajua kama uliwahi kulisoma, na kama unalisoma huo unaliwezaje. Na ndio maana maneno ya Mungu ndio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ndio nia ya Mungu. Nia ya Mungu ndio Mungu mwenyewe. Amen. Nisome ile andiko la kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ile sura ya 2 na mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 16. Maana ni nani aliyemfahamu? Kwa maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana awaelimishe? Kama yupo aliyeifahamu nia ya Bwana awaelimishe. Kama hayupo, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Anasema Paulo, usifikiri ni kwa nini tunapenda, ni kwa nini tunawekea watu mikono wanapata afya, ni kwa nini kila tunapoenda tunafika, ni kwa nini tunaweza kupita katikati ya vurugu zote, katikati ya vita yote, katikati ya majaribu yote tunapenya. Ni kwa sababu tunayo nia ya Kristo ndani yetu. Na unapokuwa na nia ya Mungu ndani yako, mawazo yako yanakuwa kama mawazo ya Mungu, akili yako inakuwa kama akili ya Mungu, maono yako yanakuwa kama maono ya Mungu. Ni kwa nini wakisema haiwezekani, unasikia sauti inasema niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyajua. Hapa ndani ya Kristo, nikiona tatizo, nikiona shida, ninamsikia sauti nasema usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe, nitakushika, naam nitakusaidia. Nikiona wameinuka wananipiga vita, ninasikia neno linaongea, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye ataondoka. Nikiona anasema tutakuwa tutakuteketeza, imeandikwa, nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu na malango ya kuzimu hatalishinda kamwe. Kwa hiyo unapokuwa na nia ya Kristo na maneno ya Mungu yatakuwepo. Utakapokuwa na nia ya Kristo na mawazo ya Mungu yatakuwepo. Mawazo ya Mungu yanakuambia usiogope. Mungu alipoanza kumtumia Yoshua, alimwambia Yoshua maneno ya kwanza kwenye Yoshua 1 mstari wa 5. Nisomee Yoshua 1 mstari wa 5. Anamwambia haya kwa nini? Ili Yoshua ajitambue, ili Yoshua ajielewe, ili Yoshua ajue maana ya kazi aliyonayo. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Kitabu cha Yoshua sura ya 1 na mstari wa 5, Biblia inasema, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Hebu msikie Mungu anasema hakuna mtu Atakayeweza kusimama mbele yako? Nimeshakwambia hakuna mtu, ni wewe uvae, hakuna mtu. Hata ukimwona unamwambia hakuna mtu, hata wakiongea unamwambia hakuna mtu. Na ndio maana tunapoimbaga hakuna neno gumu asiyoliweza Mungu, ni kweli na amina. Lakini unakuta tunaimba lakini halikai, tunaimba lakini hatuamini, tunaimba lakini hatulibebi, tunasoma lakini hatulifanyi likawa sehemu ya maisha yetu. Na ndio maana unakuta mtu ana maneno ya Mungu lakini mwoga, ana maneno ya Mungu lakini ana wasiwasi, ana maneno ya Mungu lakini anatetemeka, lakini ana mashaka, lakini ana hofu isiyo ya kawaida. Nisikie nikwambie, Yesu tukiwa naye ni salama, ni salama. Ni nini? Takiwa kujua tu ninaye au sina. Nikiwa naye lete chochote, njoo na lolote. Na ndio maana wewe hauishi na hautakaa uishi kwenye budget ya maneno ya watu, na hautalishwa na budget ya mfuko wako. Unalishwa na budget ya mbinguni. Mbingu ndio inakulisha, mbingu ndio inakulinda, mbingu ndio inakutunza, na mbingu ndio inahakikisha umefika salama na umerudi salama. Na kama najua nina backup ya mbinguni, uoga unatokea wapi? Hofu inatokea wapi? Lisilowezekana linatokea wapi? Na ndio maana ukishavaa nia ya Mungu, ukishavaa mawazo ya Mungu, ukishavaa mpango wa Mungu ndani yako, huna mashaka. Na uko tayari kuimba niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. La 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 la, anipeleke sinema aliponikosa. Yaani atakutafuta ila hatanipata, atarusha ila hakitanipata, atanizuia ila hatafanikiwa. Kwa nini? Nimefichwa. Na aliyefichwa hakuna la kumshinda, hakuna la kumzuia. Watapanga mipango, lakini mipango hiyo haitafanikiwa. Watainua ndimi zao, ila ndimi zao hazitafanikiwa. Watainua mikono yao, ila mikono yao haitafanikiwa. Watainua miguu yao, ila miguu yao haitafanikiwa. Watajaribu, ila hawatashinda. Kufanya watafanya, kutest watatest, kurusha watarusha, lakini waambieni tu hiyo mishale yao haitanipata, hayo maneno yao hayatanipata, hiyo shimo lao sitatumbukia, na huo mtego wao hautaninasa. Kwa nini? Imeandikwa waziwazi. Mwambie imeandikwa, imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, na ategaye mtego utamnasa mwenyewe. Hiyo ndio naolijua. Na napotoka nyumbani sitoki kwa wasiwasi, natoka na confidence zote zote. Na ndio maana niko tayari hata kuongea katikati ya watu, niko tayari hata kutangaza katikati ya watu. Amen. Siku moja kwenye kikao cha familia kiliinuka kapepo fulani. Kuna watu wengine ni watu lakini pepo. Na mimi nikimwona pepo anainuka huwa anainuka naye. Unafanya nini? Anaweza kuwa ananguruma, anaweza kuwa anajifanya na uwezo. Namwambia nainuka naye, inuka naye. Na ndio maana mwambie shetani aelewe, mwambie shetani chochote utakachokileta kwenye maisha yangu nainuka nacho, na tutaelewana hapa. Hatujaja.
Na mimi nina mahala pa kukusemea. Wewe unaenda kunisema kwa bosi, na mimi nina pa kukusemea. Na ninapokusemea ninakusemea. Nitakusema. Na kama kuna mambo kukuvua nguo ni mbele ya Baba, na nitazivua zote. Sasa wewe wanakusema naambia namwachia Yesu. Namwachia Yesu. Hapo sio kwa kumwachia Yesu. Mtu anainuka kwenye kazi yako, unamwambia namwachia, hapa tuachiane kwa Yesu. Hili sio la kumwachia Yesu. Hili liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo ndani ya uwezo wangu amesema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na malango yote ya kuzimu, na hakuna kitakacho kudhuru. Hata sijajua wewe ni nyoka au wewe ni nge au wewe ni nini, ninakukanyaga alafu vitaeleweka. Amen. Mwambie ewe adui uliyevaa sura ya lisilowezekana, nitakunyoosha leo. Leo nitakunyoosha. Kwa nini? Haujai kwenye mkono, haujai, haujai. Nikwambie kitu, shetani sisi ndio tunampa uzito. Sisi ndio tunampa uzito, tunampa uzito, na sisi ndio tunampa nafasi ya kutamba. Sisi ndio tunampa nafasi ya kuongea ongea. Sisi ndio tunampa nafasi ya kujitutumua. Sisi ndio tunampa nafasi ya kuongea ongea. Sasa kamzee fulani Simba Simba kaongea neno zito, akasema shetani ndio madonga wenyewe. Sema nisiende huko kwa shetani. Nitoke huko kwa jina la Yesu. Nisikie nikwambie, yule mzee akasema, unajua ukoo wetu umejengwa kwa misingi ya kulewa na kunywa. Ni vizuri tunapokutana, tukikutana namna hii, pombe zimiminike, watu wanywe, watu wafurahi, walewe, walale, mwingine adondoke huko, ndio raha ya ukoo. Siku hiyo alishuka Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akishuka huwa simzuii. Nikamwambia leo niko tayari kunywa pombe, kanunue hata 100 una mfukoni, lakini unasema watu wafanye nini? Sasa nikamwambia leo mimi niko tayari ya kunywa, kwa hiyo kanunue, lete tunywe. Najua mfukoni ana shilingi 150, ila yeye anapiga kelele ni kunywa kulala. Nikamwambia wewe unapolala nyumba inakuvunjia, lakini unasema tunywe tulale. Kwa nini usiseme jamani, ninunulieni bati, jamani kanijengee kale kanyumba kangu hata kakae vizuri? Kunywe na kusaidia nini? Nikamwambia kile choo ukiingia kila mtu anakuona, lakini wewe unaongea nini? Akainuka mwingine akasema unamdhalilisha mzee. Nikamwambia na wewe nyamaza, kwani choo chake kiko wazi? Kwani naongea uongo? Kwani naongea kitu hakipo? Mzee mmoja akasema, mchungaji, umeongea ukweli. Kile choo chake nikipita pale na gari langu na vumbi linaingiaga ndani. Nikamwambia amka usingizini, wenzako hapa wana mahala pazuri, wewe ndio hauna mahala pazuri, lakini wewe ndio unaongea mambo ya pombe. Nikamwambia wewe jini, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, ongea vitu vya maana. Kuna haja ya kupasua vitu fulani kwenye maisha yako ili vikuheshimu. Yaani unapiga, unapasua, unateketeza, alafu unamwambia wapelekee taarifa. Peleka taarifa. Amen. Wakati siku moja nikiwa kijana nimeokoka nampenda Yesu, nikawa na mtumishi mmoja wa Mungu anaombea mapepo. Sasa akati anatoa pepo, nikasikia nakufeka sikio, ewe pepo, peleka taarifa huko anafeka masikio, na uambie mapepo mengine wakiniona waondoke, na kuachia alama usio na sikio. Yaani wewe uende bila, ukienda bila sikio, wakikuuliza nani kakufeka, taja jina lako na uwape taarifa wenzako. Yeyote atakayeingia kwenye anga zangu anaondoka bila sikio. Nikwambie ukweli, kuna haja ya kupeleka taarifa.
Ujumbe, kuna haja ya kuambia jambo hili silitaki, mchezo huu siutaki, mambo haya si ya kazi. Na ndio maana kama ushakwenda mahakamani utasikia wewe tunakupa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Na wewe leo hilo lililojipa jina la linaloshindikana lipasue, liteketeze, liharibu, ili lifanye nini? Liwe fundisho. Hata atakapomwona mwanao waambie wewe usiingie kwenye anga zake. Baba yake au baba yake au shangazi yake au mjomba wake alishawahi kutuonyesha katrela. Kale katrela alipiga ng'ambo yote ikalala chini. Na ndio maana unamwona mtumishi wa Mungu akamwambia mtoto wa Daudi Absalomu, akamwambia unamjua baba yako wewe? Unamjua baba yako ni mtu wa vita tangu jana. Lakini sasa sisi tunaigeuza, waambie wakaseme, kawaambie mama yako au baba yako au kaka yako ni mtu wa vita tangu tumboni. Kwa nini? Hata kuzaliwa yenyewe ni vita, hata kusoma yenyewe ni vita, hata kula yenyewe ni vita, hata kusimama yenyewe ni vita, hata wokovu nilionao nimeupata katikati ya vita. Yaani waelewe ya kwamba yenyewe kuja duniani sikuja kirahisi rahisi, sikuja yani sikuja kiholela, nalipigana mapambano. Na mimi sasa ninapumua anga. Ni wakati wa kurusha mishale, ni wakati wa kuwapandia angani, ni wakati wa kuwafata kwao. Unaniambia? Hebu siku leo nakuambia. Tukutoke, yaani mwambie na mimi leo ninasafiri na kuja kwako, ninasafiri na kuja kwenye jengo lako, ninasafiri na kuja yaani hapo chumbani kwako, hapo kwenye kitanda chako, hapo kwenye eneo lako. Ninayaweza mambo yote katika yeye. Filipo aliinuliwa kuinuliwa, alipaa kupaa, akupita angani, alipita angani. Na Filipo alikuwa ni mlokole kama wewe. Kama Filipo anaweza, na wewe unaweza. Unaweza tu ukafumba macho ukamwambia Mungu, yule anayenitesa usiku amezoea kuja kuja hapa kwangu, leo hadi yeye, leo namfuata na mimi nikamnike kama anavyoninika mimi.
Unapiga kabisa,
Utashangaa ukilala unaona umemkamata shingo na umeikamata na unainiga, ulimi wote uko nje. Akiamka asubuhi utamwona sauti haitoki na utamwona atakuheshimu, ataelewa kumbe na jamaa anajua.
Lakini hatakwambia ukweli.
Atakwambia hawezi kusema, huwa wasemaji. Na ndio maana usifikiri kwamba ni wao tu wanaweza kupaa, hata wewe unaweza kupaa. Usifikiri wao tu wanaweza kuloga. Tena ni afadhali wakuloge wao, mimi naloga vibaya. Sio wao tu wanajua kuua. Sio mimi tu, sio mimi tu, na Mungu wangu aliwaua siku moja farasi na mpanda farasi. Yaani siku hii akapiga tukio moja, farasi na mpanda farasi wakaelea bahari. Na kuna mengine mazito, kuna mengine mazito. Nini mazito? Alimfanyia Kora na wenzake, Kora na wenzake wakaita kidomodomo. Wao wanajua zaidi, wao wanaelewa zaidi. Mungu akaifungua ardhi ikawameza na ikanyamaza na kimya kikawepo na heshima ikawepo. Mwambie safari hii narudisha heshima kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye Biashara yangu nataka kurudisha heshima, ili kila mtu aelewe ya kwamba ninaposema majeshi majeshi naongea kweli. Na ndio maana kama wewe huna kinachokusumbua, kaa andika nne, tulia. Ila mimi niache niingie kazini, ila mimi ambaye nina la kwangu lazima leo niondoke nalo, lazima leo nilibadilishe, lazima leo niligeuze, lazima leo nilirudishe mahala pake. Amen. Mwambie somo la leo, narudisha heshima na salamu hii nawapelekea, napeleka salamu, peleka salamu, peleka salamu, waambie kanisa la Saa ya Ufufuo na Uzima Kilimanjaro linarudisha heshima yake, na heshima ya kanisa, heshima ya kanisa, heshima ya kanisa itakaa mahali pake na itakaa kwenye anga yake. Niliwaambia siku moja, kuna mtu mmoja ambaye kunikwangua mahala, na yule mtu sio kwamba nimemsahau, sio kwamba nimemwacha, naambia timing, naambia timing, lazima turudishe heshima, lazima wachawi wakiona kanisa waliamkie shikamoo, wakikuona wakuamkie shikamoo, wakipiani waseme wenyewe shikamoo dada mdogo, au shikamoo mama mdogo, au shikamoo. Imefika mahala lazima tuheshimiane, lazima tuheshimiane. Yaani mimi niwe sawa na mvailizi, niwe sawa na mvailizi, niwe sawa na mtangochale, niwe sawa na mlala makaburini, niwe sawa na mloga usiku. Hapana, hapana, siwezi kuwa sawa na wanaoabudu uchi. Mimi namwabudu Mungu wangu na nguo zangu. Mimi namwabudu Mungu wangu mchana kweupe. Lazima waabudu usiku na waabudu uchi waonekane tofauti na mimi kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako, maana lazima hapo heshima irudi. Yaani ifike mahala heshima irudi, maji yaitwe maji, jiwe liitwe jiwe, panga liitwe panga, chombo kiitwe chombo, giza liitwe giza, nuru iitwe. Maana sasa hivi ni kama mmenizoea zoea, yaani mnafanya mnavyotaka, mnaingia mnavyotaka, mnanipeleka mnavyotaka, mnanigeuza mnavyotaka, mnanisukuma mnavyotaka. Nasema leo nairudisha heshima, heshima yangu lazima irudi. Na leo kila kisichowezekana leo nakiamuru, kabla sijaanza, geuka, kaa kama sawa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo najitakasa kwa damu ya Yesu, najisafisha kwa damu ya Yesu. Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Natakasa mikono yangu, natakasa kinywa changu, natakasa mawazo yangu kwa damu ya Yesu. Leo navaa silaha zote za vita ili kuwakabili walionikabili, ili kuwafuata walionifuata, ili kuwapasua waliokuja kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navaa kinywa chenye mamlaka, navaa mikono ya chuma, navaa mikono ya chuma, navaa akili mpya itokayo mbinguni kwa jina la Yesu. Leo kila adui uliyesimama ukaleta magumu, ukaleta uchawi, ukaleta uganga, leo inakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa damu ya Yesu. Na kupiga leo, anza kupiga kwa damu ya kondoo, anza kuteketeza, anza kupasua, anza kuangusha. Rekasata.
Adui wa maisha yangu nafuata adui wa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wanasema juu ya watu wangu ya kwamba Achia panga, achia panga, achia panga, achia panga, achia panga. Cheka, cheka, cheka. Yakapa, yakapa, nacheka, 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 cheka miguu yao, cheka mikono yao, kwa damu ya Yesu, pasua.
Waliokusanyika kwenye afya, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga.
Piga, piga, piga kwa jina la Yesu. Rekapasha tarabandoro sapapa. Ikapaya mandoro sapapa. Yakamwe watu waliokusanyika kwa ubaya, waliokusanyika kinyume na maisha yako, ninawakusanya kwa damu ya mwana-kondoo, ninawapiga, ninawafyeka, ninawateketeza kwa damu ya Yesu Kristo, ninawafyeka, ninapiga, ninapiga, ninapiga wachawi, waganga, yeyote aliyeinuka kinyume na maisha yako, aliyesimama kwa ubaya, kwa jina la Yesu ninamteketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapiga majini, ninapiga majoka, ninapiga mashetani kwa jina la Yesu Kristo. Ninayafyeka, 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 ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga, piga, piga, piga kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Wapige, wapige walioinuka kinyume na kazi yako, wateketeze walioinuka kinyume na biashara yako, wafyeke waliokuja kwa ubaya, walioinuka kwa ubaya, wamekuja kwa uharibifu, wafyeke, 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 wafyeke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, wafyeke, waangamize waliosimama kwa ubaya kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, neno la Bwana, neno la Bwana ni upanga na lina uchoma upanga, linauzungusha upanga, linawafyeka kwa mamlaka ya jina la Yesu, linawakatakata, linawakatakata. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, akawafyeka, akawafyeka wafalme wa Babeli na mimi lao, ninawafyeka kwa jina la Yesu, ninawateketeza, ninapiga, ninabomoa, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Wapige, wafyeke, waangamize, wakuachie, piga, wakuachie. Aliyenyosha mkono kwa ubaya juu yako, piga, akuachie. Amenyosha mkono wa uharibifu, amenyosha mkono wa kifo, amenyosha mkono kwenye maisha yako, amenyosha mkono leo kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Leo nasimama kama Bwana Bwana kwenye zamu yangu, ninateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninateketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninateketeza, ninafyeka, ninafyeka wachawi, waganga, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninapiga, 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 ninapiga kila mashambulizi yanayonishambulia, kila mishale iliyotoka kutoka kwa shetani ili nishambulie, ninaikamata, ninaivunja vunja, ninaipasua, ninaivunja vunja, ninaipasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe unashindana na mimi, ninakuponda yangu, ninakuvunja, maana imeandikwa, neno la Bwana si kama moto, bali ni kama nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ninavunja, ninavunja aliyesimama kama ukuta, ninavunja kila kizuizi, ninavunja vinavyonizuia nisiende kwenye baraka zako, ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo ninasimama kama mfalme wa Bwana, maana imeandikwa, tunayeweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo kwa msaada wa Bwana ninaingia vitani, kwa msaada wa Bwana ninauchoma upanga, kwa msaada wa Bwana.
Kila roho, kila roho ya isiyowezekana, kila roho ya uchungu, kila roho ya uganga, kila roho ya ushirikina, leo naikamata, naikamata, Mwachie, ongelesha, umemwongelesha kwa muda mrefu, umemfunga kwa muda mrefu, lakini leo imeandikwa wakamshinda, wakamshinda. Na mimi leo ninashinda kila roho ya magumu, kila roho ya uchawi, kila roho ya ushirikina, naipasua kwa damu ya Yesu, naipasua, pasuka rekasa rakosa baba, inaondoa uchawi usiowezekana, inaondoa kila roho walioipanda wamesema haitaondoka, hatafanikiwa. Leo naondoa kwa damu ya Yesu, achia rekasababa rakosababa rekotwa kwenye maisha yangu, ili wanizuie, ili wanipinge, ili wanifunge. Leo nayapasua kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa nang'oa kwa damu ya Yesu. Nasema ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu. Leo nimetoka kwenye uwezo wa kishetani, nimetoka kwenye vifungo vya kishetani, nimetoka kwenye kila kisichowezekana kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Naomba wakati adui amepigwa, adui amefekwa, adui ameteketezwa kwa jina la Yesu. Kila kisichowezekana wiki hii tutakitaja kwa jina, tutakitekelete, tutakiteketeza kwa jina, tutakipasua kwa maumbo yake, kwa sura zake, kwa uwezo wake, kwa nguvu yake, na vitarudi kuzimu kwa jina la Yesu. Kama una kitu kwenye maisha yako kinavyoonekana, kilivyokaakaa ni kama akiwezekana, tukutane Jumatatu kesho, tutaanza kuvishughulikia. Nikwambie kitu, hata kama anajifanya asikii, atasikia. Hata kama anajifanya hataki, anataka. Hata kama anajifanya yeye ndio asikiani, ndio kingunge sijui, ndio asikiaji sijui, ndio ataka sijui, safari hii hatutaacha jiwe juu ya jiwe. Kwa nini? Lazima heshima yako irudi mahala pake kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa. Unaposhika sadaka yako iwe ni fungu la